Tuongea mambo ya siasa kidogo, kwa sababu sisi ni wanasiasa. Tulikuwa tunalipwa kuwapea nyinyi wananchi maneno. Tunajua kuna kelele ya hapa na pale. Mheshimiwa Waziri yako hapa, ataongea zaidi, lakini ningependa kuwaambia tuvumilie rais wetu kidogo. Tunajua iko shida, yeye si mtoto mdogo, yeye ni msomi, ako na ujuzi. Alipata uchumi yetu ikiwa ICU. Mambo ya taxes tunajua iko juu. Hata wakati wa ile serikali ya handshake ya nusu mkate, mambo ya taxes ilikuwa juu, na rais anajua kuna kelele. Mimi huongea naye mara kwa mara, na nafikiri hizi siku zijazo mtaanza kuona mabadiliko. Kwa hivyo tuvumiliane. Kuna watu wako na incitement mingi wanazunguka wakiincite, lakini mimi naomba uvumilivu wa serikali. Nikimalizia, Mheshimiwa, mimi naweza kupatia advice. Nafikiri we are age mates, lakini naweza kuadvise kwa sababu wewe ukianza maisha Dubai, mimi nilikuwa mbunge. Those are 18 years ago, na nimepigana na magiants wa siasa. Ukitaka kusucceed kwa siasa, lete uongozi chini, bring leadership down to the grassroots. Hiyo mambo unaongea ya ambulance, ya school fees, ya chakula. Ningependa kupongeza waziri, nimeona anazunguka Ukambani akigawanya chakula, na nimeona juzi kuna kijana mmoja mshenzi, sijui ni mbunge wa Yatta ama wa wapi, akiletea wanawake shida, akileta goons wavuruge waziri. Waziri huo unaniita hizo hizo, ukienda tukusaidie. Mtu akitaka kupigana apigane na wanaume, achane na wamama. Nimeona pia mzee mmoja hapa, sijui anavuta bangi. Anaitwa nani yule mzee? Iko mzee anatukana wamama hapa Kitui, anaitwa nani? Huyo mzee pia aheshimu wamama. Sisi tunaheshimu wamama. Whether mtu ako opposition, mama ako upinzani, ako serikali, hawa ni wamama zetu. Tutabaki Wakamba. Mnaona ndugu zetu wa Mount Kenya vile wameshikana? Mnaona Nyanza vile wameshikana? Mnaona Rift Valley vile wameshikana? Mimi naomba tushikane namna hiyo. Tukiongea tunaongea na sauti moja. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mingi. Nataka nichukue hii nafasi nimkaribishe waziri wa serikali Mheshimiwa Penina Malonza ambaye tunamheshimu sana, akuje aongee na atupatie ujumbe wa serikali. Mheshimiwa Waziri, karibu usalimie watu wako.
Andũ maitũ tikũne moko na twisilila.